Hapa unajikomboa wewe, unakomboa na uzao uliouzaa, na uzao uliouzaa, na wao waliochukua karatasi wanakomboa uzao wao. Ni matamko tu hayo, yanagusa kwa matamko tu. Majina na bashako yawe mahali pamoja namna hii. Ninagusa majina hayo, ninagusa majina hayo.
Ukiniacha nitapotea Bwana,
Nyanyua juu katika jina la Yesu.
usiruhusu yatokee haya.
John, yes. Cosmas, Jumanne, Rashid,
Ukiniacha nitapotea Bwana, usiruhusu nitokea,
Joseph, Stephen,
bado ninakuamini,
Angela, Shaibu, yes. Ambrose, yes.
bado ninakuamini,
Yes. Yes. Yes.
bado
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo ali hai, tazama wanao wamekamata sadaka zao na majina yaliyozalisha juu yao, majina ya wazazi wao, pia na watoto wao wamekamata majina ya baba zao. Lakini katika hayo majina kuna chanzo cha wao kuzaliwa. Ndio maana wakainuliwa wakawa hapo walipo. Kama kuna jambo lolote alinenewa yule mtu aliyeandikwa mahali hapa, kama walinenea maneno mabaya juu ya familia ya Ambrose, juu ya familia ya John, juu ya familia ya Cosmas, juu ya familia ya Jumanne, juu ya familia ya Joseph, juu ya familia ya Stephen, kwa mamlaka niliyopewa, yoyote aliyetamka mabaya juu ya familia hizi, juu ya familia ya Adian, Msemberu, na wote majina yao yaliyoandikwa katika karatasi nyeupe, kama yalivyo, ninayasafisha na kuyatakasa. Hapana giza wala uchawi utakaosimama juu yao, bali uponyaji na ufungulifu unakwenda kusimama. Kwa mamlaka niliyopewa, kila jina nitakaloligusa likapate kukombolewa. Stephen kombolewa, Joseph kombolewa, kombolewa, Ezekiel kombolewa, Shaibu kombolewa, Michael Basinda kombolewa, Nyendes kombolewa, Jumanne kombolewa, Ambrose kombolewa, William kombolewa, Alpha kombolewa, John kombolewa, Emmanuel kombolewa, Cosmas kombolewa, Kasim kombolewa, Johannes kombolewa, Bungala,
ninakuamini,
Joshua kombolewa,
ninakuamini,
Majeula kombolewa, Fidelis kombolewa, Clemens Boya kombolewa, Patrick kombolewa, Lazaro Sangawe kombolewa,
ninakuamini.
Rutabingwa kombolewa, Haidani kombolewa, Burra kombolewa, Joseph kombolewa, Kelvin kombolewa, Msemberu kombolewa, Andrew kombolewa, Saidi kombolewa, Omari kombolewa, Salima kombolewa,
Yesu wangu Adonai,
Kahau kombolewa,
oh Baba Yesu wangu
Bitegeko Josephat kombolewa, Kambi kombolewa.
potea
Majina yote niliyoyagusa katika mkono huu wa kinabii, Ninatamkiwa kuwafungua mahali popote mlipofungwa. Nyosheni juu majina yenu hayo, yasiwe chini.
Nitapotea Bwana,
Kama yaliguswa haruhusiwi kuwa chini.
usiruhusu yatokee haya, bado nakuamini,
Kwa mamlaka niliyopewa, vile mlivyoyainua hayo majina, kama watu waliyazika chini ya ardhi, ninayainua juu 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 katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
bado nina
Hayatakuwa gizani tena. Paulo, kombolewa. Hayatakuwa gizani tena katika jina la Yesu, bali yatakuwa katika nuru ya ulimwengu huu. Na majina yenu kama yaliandikiwa uzao wenu, uzao wa umasikini, Bwana anakwenda kurejesha utajiri uliopotea na ulioibiwa, kwa maana nyinyi ni uzao uliyeteuliwa kuanzia sasa. Na komboa na kuwabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Njoo nikabidhi hapa madhabahuni
Mungu anayetenda namna hii,
katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
sijawahi ona Mungu anayeokoa namna hii, oh, namna hii, sijawahi ona, sijawahi ona Mungu ana namna hii, namna hii, sijawahi ona Mungu anayefanya namna hii,
Pe Yesu makofi na vigeregere.
namna hii.
Pe tena Yesu makofi na vigeregere.
Mimi na ushuhuda kidogo. Baba, ile siku ambayo ulikuwa unatupaka mafuta kwenye viganja vyetu, ukasema tukienda tuangaze kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu. Siku ile ambayo nilitoka hapa, kesho yake kwenye biashara yangu nilienda kuuza hela ambayo sijawahi kuuza toka nifungue, ndani ya miezi miwili sijawahi kuuza hiyo hela.
Mpe Yesu makofi na vigeregere. Hujawahi kuuza kabisa ndani ya miezi miwili.
Sijawahi kuuza, nilikuwa nauza, yani nimeuza sana ya shilingi 12,000, lakini siku hiyo kesho yake niliondoka niliuza shilingi 35,000. Na baada ya hapo nilivyoenda tena kuchukua mzigo nilikuwa nachukua tenga moja tunachanga watu wanne, lakini baada ya hapo nachukua tenga mwenyewe zima.
Mpe Yesu makofi na vigeregere. Inuka ukaangaze. Inuka ukaangaze. Inuka ukaangaze. Inuka ukaangaze. Inuka ukaangaze.
Pembeni yangu kuna mfanyabiashara kama mimi. Yeye akiona tu pikipiki imefika pale nimetoka sokoni mpaka aje kuangalia mimi nimeweka nini, naenda na yeye anaenda kuweka. Lakini siku hiyo kaja kuangalia nimeleta nini, kadumbukia kwenye matope, mguu mmoja umeingia kwenye matope, akaondoka. Kesho yake akaja tena kupita, akauliza, akasema hapa patitii tena nisije nikadondoka tena.
Anasema batiti tena. Yoyote atakaye kuja kwenye biashara yako, yoyote atakaye kuja kwenye biashara yako, yoyote atakaye kuja kukuchunguza wewe, mwana wa nabii shujaa, hauchunguziki wewe, hauchunguziki wewe, hauchunguziki wewe. Sema amen. Anakuja kuuliza vipi sasa hivi hakutitii tena?
Akutitii tena nisije nikatitia tena.
Sasa kwa sababu umenipa ushuhuda mwema sana. Yaani leo watu hapa.
Yaani kupitia ushuhuda aliyouongea, maana yake ananiambia baba yani hujui, unajua kiroho anakuambia baba fanya tena kama siku ile. Na mimi nafanya mara 7 ya siku ile. I say, acha tu. Msiyemjua huyu kumponya ni mtihani. Rasta zake nikamwambia huyu mnyweni, kumnyoa rasta ni mbaya.
Kama hivyo nilikuwa siwezi kutembea sokoni, wanaenda kunifuatia vitu, lakini sasa hivi nashukuru Mungu naenda mwenyewe. Hata da Sabrina tunakutana kule kule.
Mnakutana na Sabrina kule kule.
Ndio, nilikuwa siwezi kwenda mwenyewe, lakini naenda mwenyewe sasa hivi.
Alafu nikuone kangalo, wewe tunamfuata huyu alafu unamuua kiroho. Kwa nini nisikusomee no, tunazitaka novena. Watu wa maombi kule tulipotoka kule nakusomea novena. Unajua maana novena wewe? Kukubadilisha kichwa chini miguu juu. Sema amina. Hey, huyu mpaka kawa hapa ni ushuhuda. Na watu wa kanisani wa mwanzoni mnamjua vizuri. Mara ya kwanza alikuwa anapiga kelele, mara ya pili alikuwa azungumzi chochote. Na anakuja kanisani watu wanasema tutaona nabii gani? Tutaona tu. Nasema jamani mnyweni tutaona. Fanyeni hivi tutaona. Pakeni mafuta. Mpaka leo namuona yuko hapa. Ni ushuhuda usioandikika. Ni ushuhuda usiofanyaje? Usioandikika. Ndio maana ukisema shuhudia hapa tutakesha. Tutakesha. Lakini anavyoniambia hivi, yani kupitia leo mikono ya watu wote mnaondoka na wapaka mafuta. Mkafanikiwe na mkaongezeke. Na hakuna atakaye wazuia kwenye maisha yenu. Na ninatabiri yoyote atakaye kuja kuwachunguza atatumbukia. Sadaka mlizozibeba za shukrani, fungu la